Mzee Chuma, kazi ulionituma niweze kuifanya nishaifanya. Kichwa ndio hiki hapa.
Hii haiwezekani.
Samahani dadangu, unajua najiuliza mpaka sasa hivi nini kinaendelea kwenye maisha yangu, maana imekuwa kila mtu ambaye nitakayekutana naye kwenye hichi kijiji amekuwa amenikimbia. Sasa najiuliza nini chaendelea kwenye maisha yangu, mbona watu wakiniona wanakimbia? Alafu najiuliza mbona wewe peke yako ndio umeniona alafu hujakimbia? Sasa najiuliza yani we ni nani na mbona umenileta makaburini hapa? Sielewi wajua mpaka sasa hivi dadangu.
Nisikilize Ramu, mimi sina muda wa kujibu maswali yako yote kwa wakati mmoja. Unaona lile unaloliona pale ni kaburi la mzee babako. Alituacha pindi tulipoondoka kijijini. Kwa hiyo mimi sina muda mwingi, nimekuleta ili uone kaburi la mzee wako.
Lakini dadangu, unaponitarama mimi unanikoroga. Mimi siitwi Rama, mimi naitwa Majidi. Sasa ukinitarama mimi wanishangaza, sijui Rama ni nani.
Mimi sina muda wa kupoteza. Mimi nimekuleta hapa ili nikuonyeshe kaburi la mzee pale. Mimi acha niwahi shambani, binamu yangu yaningojea kule. Nikirudi nitakueleza kila kitu vizuri.
Karibu sana kijana wangu Majidi. Pole sana kwa ulioyapitia. Karibu sana Pangani, mahali ulipozaliwa na kitovu chako kilipokatwa.
Kwani wewe ni nani unanifuatilia kwenye maisha yangu? Unajua mpaka sasa hivi sijaelewa wewe ni nani na yule uliomtuma kule mjini ni nani? Samahani, nataka kujua wewe ni nani, mbona unanifuatilia kwenye maisha yangu?
Hongera sana kijana wangu Majidi. Hatimaye sasa mrithi halali wa mkoba wa Pangani kapatikana.
Unasema mkoba? Unazungumzia nini wewe kuhusu mkoba? Unajua mpaka sasa sikuelewi. Alafu umejuaje jina langu? Umejuaje jina langu? Alafu wewe ni nani? Yule uliomtuma kule mjini ni nani? Mpaka sasa sijakuelewa wewe mzee. Hebu acheni kunichanganya nyinyi.
Wa mwana wangu Majidi, hapo sijui ni kujibu swali gani niwache gani. Je, wataka kujua mimi ni nani ama aliyekuja mjini ni nani? Mwanangu Majidi, hapo sijui ni kujibu swali gani niache gani.
Ah, utajua mwenyewe mzee. Mimi nataka kujua ni nini nilichokula kutoka kwenu mpaka mnanifuatilia kiasi hiki. Mimi nimekula nini chenu mpaka mnifuatilie hivi?
Yo, tuliza mori kijana wangu. Si wataka kujua mimi ni nani? Basi tega sikio, ni hivi.
Sikiza Bwana Mwakindu, tumefanya kazi na wewe ya kuuguza watu Pangani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo haiwezekani uniambie kwamba huu wataka urithiwe na kizazi cha Mwatela, haitawezekana.
Mzee Chuma, punguza jazba. Hata ukifanyaje, kizazi cha Bwana Mwatela ndio kimeshachaguliwa kurithi huu mkoba.
Hiyo kwa haitawezekana. Umepeleka mkoba kwa mahali panyonge sana, kwa hivyo kwangu haitawezekana.
Mzee Mwakindu, kwa jinsi alivyoondoka mzee Chuma kwenye mkutano huu, waona kweli familia yangu inaweza karithi huu mkoba? Maanake mi naona familia yangu itaingia kwa matatizo.
Msijali mzee Mwatela, mizimu ya Pangani haijawahi shindwa na chochote. Familia yako haitakuwa na shida yoyote, usijali.
Vipi Bi Mwake, mke wangu kashajifungua tayari?
Ndiyo mzee Mwatela, mke wako kajifungua salama, ila
Ila nini Bi Mwake? Sikuelewi. Unajua.
Mwatela, bahati nzuri bibi yako kajifungua mapacha. Hongera kwako.
Unasema kweli Bi Mwake? Kwa kweli Mungu ni mkubwa, na mke wangu naye anaendelea vizuri.
Kuhusu mke wako mzee Mwatela, kwanza nikupe pole, maana Mungu ndo anayetoa. Hivyo basi hatuna budi kumregeshea Mungu shukurani.
Bi Mwake, bado sijakuelewa, unamaanisha nini ukisema hivi?
Mwatela, bibi yako alijifungua salama kabisa, ila bahati mbaya alivuja damu nyingi sana, kitu ambacho kimetokea kugharimu maisha yake.
Bi Mwake, hebu niweke wazi, ni nini kinaendelea?
Mke wako hatuko naye tena duniani. Namaanisha hivi, mke wako katuacha.
Shemegi yangu Mwatela, nilitarajia nikikuja mahali hapa nitakupata ukiwa na furaha, lakini nashangaa nimekupata katika hali hii. Nini kimekukuta shemegi yangu?
Shauri shemeji yangu, acha niseme mimi Mwatela sina bahati kabisa.
Mwatela shemegi yangu, sijakuelewa umemaanisha nini hapo?
Asubuhi ya leo hii Mlamu, dadako amejifungua salama salmi, ila sasa.
Ila sasa nini Mlamu? Ila sasa nini? Cha muhimu inapaswa ushukuru, inapaswa ushukuru kabisa, maana bibi yako amejifungua salama ambaye dadangu. Naruhusiwa kwenda kuangalia mtoto, maana nimemiss dadangu, ni muda mrefu sijamuona, na natamani pia nione pia amepata mtoto, nione nimepata naye mtoto, natamani sana.
Mlamu, dada yako hatuko naye tena, na maanisha dada yako Rehema amefariki.
Nasemaje Mlamu?
Mlamu, sina budi kuitenganisha familia yangu hapa kijijini, kwa sababu nina imani mzee Chuma atakuwa akiiwinda hii familia yangu. Kwa hiyo nakupatia huyu mtoto mfikishe kwa nyumba za mayatima. Nimeongea na rafiki yangu Salimu, ukifika huko atakupokea.
Haina shida Mlamu, kwa vile ushanieleza, ondoa shaka. Nimesikiliza mambo yote yenye umeniambia na nitahakikisha mjomba amefika salama mjini na kila kitu kitakuwa sawa vile umenieleza.
Sawa sawa Mlamu, lakini hakikisha ukiondoka hapa hakuna mtu amekuona, na iwe siri yangu baina ya mimi na wewe.
Imeisha hiyo Mlamu, wacha tusipoteze muda hapa, sio tukapatwa hapa na wananchi.
Wapi tena na mabagi? Yaani kuna safari na mimi sijui. Haya, unaenda wapi?
Baba, unajua mimi imekuwa muda mwingi sana natafuta kazi mzee wangu, na kama unavyojua mwanao, mimi nimesomea ni mwalimu.
Kwa hivyo naona nikitoka hapa nikienda mjini nitapata kibarua babangu. Ndio maana unaona nimejitayarisha hapa na nataka kwenda mjini.
Unasema nini Rama? Yaani wewe hujui kama unapaswa kurithi mkoba wa kijiji chetu hiki? Nimeishi nikikwambia tangu utotoni mwako kwamba wewe ni mrithi halali wa mkoba wetu. Unafaa kuwa mtaalamu wetu, na ni makosa wewe kutoka nje ya Pangani. Unataka kuhatarisha maisha yako.
Mzee wangu, ni heri niende Voi nikatafute kibarua kuliko mimi nikae hapa nyumbani. Alafu pia mzee wangu, mimi nilishakwambia kuhusu mkoba, mimi siwezi kuurithi huu mkoba. Kumbuka mimi ni Muislamu mzee wangu. Mi kusema kweli mimi utanisamea, kwa sababu siko tayari kuwa mganga wa kienyeji. Mimi nimeamua naenda zangu Voi. Wewe tutaonana mzee wangu. Mimi acha nende nikatafute pesa. Na imani nikirudi hapa mzee wangu nitakujengea bangalo na hii nyumba yote mimi nitaiweka chini nikujengee. Mzee wangu, mimi naona ubaki salama. Tutaonana.
Mzee Mwatela, inakuwaje umemruhusu kijana wako kwenda kijijini na ili hali unajua kuwa yeye ndo alikuwa mrithi wa mkoba wetu?
Mzee Mwakina, nimejaribu kumshauri kijana wangu kwa kila njia, ila amenizidi maarifa. Hata sijui hapo tutafanyaje sasa.
Cha kufanya sina, acha tusubiri majibu ya mizimu.
Shikamoni wazee wangu. Abdalla mwenyekiti, mfuate wewe pamoja na mzee Mwatela. Rama kapatikana.
Kijana, Kijana, kwani una matatizo gani?
Rama kapatikana.
Nani alikwambia Rama amepotea?
Punguza munkari mzee Mwatela. Kijana, Rama amepatikana wapi? Na amepatikana akifanya nini?
Rama amepatikana akiwa amefariki. Rama amepatikana akiwa amefariki.
Mwanangu Majidi, nadhani mpaka hapo umenielewa mimi ni nani kwako na mpaka saizi niko kwenye hali gani, na ndiyo maana yule binti kakupeleka pale kaburini, na yule msichana alikuwa mpenzi wa pacha wako Rama. Mpaka sasa tushapoteza muda mwingi kwa kueleza historia yote. Sasa ni hivi, itabidi urudi kijijini ukaokoe wanakijiji. Sasa ni hivi, yule binti aliyokupeleka kule kaburini yuko kwenye hali ya hatari.
Itabidi utoke hapa uende kijijini, uende ukamwokoe.
Lakini baba, nitamsaidiaje huyu binti ili hali sina nguvu za kunisaidia?
Mwanangu, mwanangu, mpaka sasa hivi wewe ndiyo mganga mkuu hapa kijijini na mkoba tayari ushakabidhiwa, na kutakia kila laheri kwa kazi yako mpya hapa kijijini, maana nina furaha kuona kizazi changu kinaendelea. Mwanangu Majid, sina cha ziada kilichobakia hapa. Wacha mimi nikapumzike kwa amani, maana nina imani Pangani itakuwa na amani tena kama zamani. Kwa heri mwanangu Majid.
Sasa bwana, mimi mzee wangu seme tu bwana, shukrani kwa jambo lililofanya. Jambo lenyewe lililofanya bwana ni kubwa sana, yaani katika hichi kijiji bwana kina kiongozi. Mwenyezi Mungu bwana akuweke bwana.
Karibuni sana.
Na pia mimi niseme hatuna cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa kwa huo wema umetufanyia. Tunashukuru sana mwenyekiti.
Ondoeni hofu, ndugu yenu yuko salama. Kwa jicho langu naona yuko salama kabisa. Tumpe siku kadhaa na imani atakuwa sawa. Jisikieni mko nyumbani na karibuni Pangani.
Sisi tutashukuru, tukaribia Pangani. Tumeshukuru mzee wangu kwa wema wako uliotutendea.
Asante sana mwenyekiti, na tumekaribia Pangani.
Mzee wangu, nimeitika wito wako. Alafu vipi kuhusu yule jamaa yangu ambaye nilomleta? Anaendeleaje na hali?
Jamaa anaendelea vizuri tu, na hata ndugu zake wameshafika, na ndio maana wameniambia nikuite, maana wewe ndio ulimnusuru ndugu yako.
Hapo mzee, umecheza kama wewe kabisa, maana ingekuwa watu wengine sifa wangejipa wao, lakini wewe umecheza poa kabisa mzee. Sasa sijui hawa jamaa wako wapi, twende tukaone, maanake wanaweza kuwa na zawadi yangu wameniletea.
Ifuate, maana wako hapo mbele tu.
Ni wewe tena?
Ai, Makoti, mbona unajua na mzungu?
Huyu mganga ndio nilikwambia nitapeli mjini pesa zangu. Huyu mganga nitapeli sana.
Sikizeni vijana, huyu kijana sio tapeli, labda muwe mnamfananisha tu. Yeye ndio aliyemnusuru ndugu yenu.
Watu wamjulia wapi? Mimi unajua nakushangaa ndugu yangu. Waleta mabeko mjini hapa. Hivi sikii yule mtu kwa ndo kampata sokono.
Lakini Bashiru, mimi sijamfananisha. Mimi nina imani ni yeye yule mganga aliyetapeli mjini.
Sasa hata kama ndugu yangu sikii kama ndo yeye mwenyewe kampata sokoni. Wajuaje kama hiyo yenyewe ndo tiba yenyewe? Tumia akili ndugu yangu, tufuate kile ambacho kimetuleta hapa kijijini hapa ndugu yangu, si mjini hapa wewe.
Mwenyekiti,
Bibi wake amefariki. Bibi wake amefariki.
Wala msijali, najua pale mlikuwa mwaelekea, ila kwa sasa hii mmeshachelewa. Mwake hatupo naye tena duniani. Najua mnashangaa bado kuniona mimi niko hai, ila niwaondoe hofu tu, maana tukiendelea kupoteza muda hapa, mzee Chuma ataendelea kuua watu na kumwaga damu kwenye hichi kijiji. Kwa hivyo mimi ninachoomba, tushikane mikono twende mpaka kwa mzee Chuma ili niende nikatatue hili swala. Kuhusu huyu bwana alioanguka hapa, wala msijali, atakuwa sawa tu. Kile ninachoomba tu hapa, mnifuate ili tuende tukamalize hili swala.
Hii kweli noma. Kweli watu ni wawili wawili. Ina maana mzee Chuma ndo amekuwa akiangamiza watu hapa kijijini. Ah, hii sikubali mpaka niende nikashuhudie pia mimi.
Enyi mzimu na watu wa Pangani, nimekuja kumtoa mwanangu kafara ili nipate mkoba huu wa Pangani. Malengo yangu naona yamekuwa magumu. Enyi mzimu wa Pangani, nisaidieni.
Umeshachelewa mzee Chuma.
Mzee Chuma, yaani roho imekutoka kiasi hiki mpaka unataka kumtoa damu yako kafara?
Umeua watu wengi wasiokuwa na hatia katika kijiji, mpaka watu wamekuwa na wasiwasi, na imani huu ndio mwisho wako.
Mzee Chuma, huu ni muda wako kulipa mshahara wa madhambi yako uliyoyafanya. Na imani umekuwa ukisumbua wanakijiji wa Pangani kwa muda mrefu. Pia umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Nimekuja hapa kukomboa kijiji changu. Unadhani kwamba Mzee Motela alizaa mtoto mmoja, lakini kwa taarifa yako Mzee Motela alizaa mapacha na uliyemuua ni pacha ambaye alikuwa ni ndugu yangu mimi. Kwa hivyo nimekuja hapa kulipa kisasi cha kutaka kuua wanakijiji na kuua familia yangu. Mzee Chuma, huu ni muda wako kulipa mshahara wako wa dhambi ulizozifanya. Mizimu ya Pangani inakuhitaji ili uende ukautumikie chungu kuzimu.
Mtawala wangu, babako alikuwa anaishi hapa hapa kwenu.
Nashukuru kwa kupajua mwenyekiti. Kwa kuwa nishapajua nyumbani kwetu, sasa itabidi twende nyumbani kwako ili twende tukatoe tiba kwa yule binti.
Haina shida mtawala wangu, ila kabla sijasahau, hivi karibuni nimebahatika kupata mgeni pale nyumbani kwangu ambaye aliokolewa na Msamaria mwema. Lakini tangu nimempokea mgeni huyo, hali yake imekuwa mbaya sana.
Usijali mwenyekiti, hilo swala limeisha. Mimi naona tu utangulie ili twende tukamuone.